Na muhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana, kuna kitu ambacho kimeonekana kutokea katika mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni, nikaona sio kesi niweze kukudondoshia hapa. Rayvanny bwana, kwa namna moja ama nyingine kuna video ikimuonyesha akiwa anavuta sigara. Sasa ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine Pimbi anasema kwamba sio vizuri bwana bosi wangu Rayvanny kufanya kitu kama hichi. Akasema kwamba bosi wangu Rayvanny, sitaki kuamini kama wewe unakula tumbaku kama Harmonize, au sio bwana? Akasema kwamba hakuwahi hata siku moja kufikiria kwamba Rayvanny ipo siku moja anaweza kuvuta tumbaku. Unajua alikuwa nchi za watu Rayvanny. Sasa kidogo lazima uweze kupiga vitu fulani hivi kuweza kuwa katika mood fulani hivi na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Rayvanny ni mtu wa siri sana. Kumbe naye licha kwamba wanamsema vibaya Harmonize, na pia anavuta kama ilivyo kwa Harmonize. Sasa mmoja ya mashabiki wakaja hapa wakasema kwamba usiingilie maisha ya bosi. Wewe kazi yako ni kupambana na maadui ya bosi wako na kusifu kazi zake bosi wako, au sio bwana? Kwa hiyo yeye issue ya kuweza kuzungumzia maisha ya bosi wake hatakiwi kabisa. Kwa hiyo yeye anatakiwa apambane na wale watu ambao wanaonekana kuwa kikwazo kwa bosi wake. Bado wewe ni mtu mfupi kula skank kaka. Mngesema wala tumbaku wako wengi. Sahihi. Haya sasa ndio utajua hujui. Mwingine anasema kwamba bila kutumbaku hawezi kuingia studio mfanya kazi ili tuwe, alafu nataka umpange bosi wako matumizi ya mwili wake kwamba bila kufanya au kuvuta hiyo kitu hawezi kufanya chochote. Umesema kila konde. Haya, umemwona Rayvanny na yeye asilimia 95 ya wasanii wanachoma nyasi. Mambo ni mengi, mwachie kakaangu enjoy. Mwingine anasema kwamba sigara poli umeiona ni mdomo wake Konde Boy bwana, sio usishtuke. Mr. Pimi ndo hayo sasa, ushaona familia moja na Konde, au sio bwana? Kwa hiyo pengine unajua unaweza kuona msema mtu fulani tabia fulani, lakini kumbe mnayemsifia pengine ana tabia njema, kumbe naye pia anafanya vitu kama hivyo, au sio bwana? Kwa hiyo kwa upande wa Rayvanny naye pia waga anavuta nyasi tu kama kawaida. Sema wengine huwa hawajionyeshi, wamekuwa wakifanya kwa siri sana, lakini kwa upande wa Harmonize yeye waga hata kwenye nyimbo zake wanakohoa, na ndio maana tunaona hicho kibwagizo kimeonekana kupendwa na watu wengi sana, kwa sababu ni ubunifu wa hali ya juu, na pia tunaona kwa upande wake yeye ana enjoy sana. Una maoni gani kuhusiana na Rayvanny kuiga tabia Diamond ya Harmonize? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.